Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Ngalula, ni mkaji wa Marekani. Napenda nishukuru Mungu wangu makuu ananisaidia. Nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa ya presha na diabeti, na nilikuwa na tumbo, maanake nasukuma kama vile mimba na jinsi niko mjamzito, yani dalili zote za mimba nilikuwa nikisikia. Lakini ilipofika tariki 1 ya mwaka huyu nikaingia kwenye YouTube juu kuna mtu mmoja rafiki yake na mume wangu alinipa namba za yeye Pastor Jumbe, nikafata kwenye YouTube hiyo tariki 1 ya mwezi wa kwanza. Kwa kweli nikafata hiyo maombi, nikasikia pale wanasema kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa ya muda mrefu. Pale pale nikasema Mungu wangu labda ni mimi. Baadaye wakasema kila mtu ajiguse mahali anaposikia. Basi wakatombea, sasa ikaenea nikaenda lala. Nilipolamuka tariki 2 hii ya mwezi wa kwanza, nikakia kukutanisha ile tumbo vile venyewe ilikuwa nasukuma saa mimba inaisha, alafu nikasikia saa mtu mwenyewe anakanda kimwa kitu kinatoka mtumbo. Basi napenda kumshukuru Mungu wangu, hiyo makuu na maajabu ananitendea. Nilikuwa najihisi labda ni mimba, kumbe haikuwa mimba. Nashukuru Mungu sana sana, Mungu apewe sifa. Kweli kama ikukuwa mimba ilikuwa ni kitu kile nilikuwa naukiwa mtumbo, kweli Mungu ananisaidia kile kitu kinatoka. Basi napenda nimshukuru Mungu wangu kwa hiyo, na mimi namshukuru Pastor Jumbe mahali alipo. Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumuongezea siku, kwa kweli anaendelea kutusaidia kwenye maombi. Kwa hiyo ndio nipenda kutoa sifa zangu, ninasema asante kwa ile yenye Mungu alinitendea. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe, na Pastor Jumbe, Mungu aendelee kukubariki mahali ulipo.